Ninashindwa kuamini kwa kile ambacho nilichokiona. Ninashindwa kuamini kwa kile nilichokiona ndani ya mboni na macho yangu. Ni kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Ni kwa nini umeshindwa kutambua thamani yangu ya mapenzi kwako wewe? Kwa nini umeshindwa kulitunza penzi letu? Kwa nini umeshindwa kulitunza penzi letu? Ni wewe ndio uliokuwa ukiniahidi maneno mazuri na matamu uliokuwa ukiotoa katika kinywa chako ya kwamba utanipenda milele, hutonisaliti. Na sikuwezi kufikiria hata mara moja kama ningeweza kukiona kile nilichokuwa nimekiona kule. Ina maana ulikuwa upo katika mahusiano na mimi kwa ajili ya kunilaghai, si ndio?
Hapana.
Ina maana ulikuwa katika mahusiano kwangu mimi kwa ajili ya kuweza kunipass the time, si ndio?
Hapana, Steve.
Kwa nini uliamua kunifanyia hivi? Ina maana ulikuwa ukiniumiza, aliyekuwa mimi sijui kwamba unaniumiza. Kumbe ulikuwa ukinilaghai. Ulikuwa na mahusiano na Mzambia toka muda mrefu, si ndio?
Steve, ujue kabisa kwamba Mzambia yupo kwenye matatizo, anahitaji msaada, na kile ulichokiona pale haimaanishi kwamba mimi na Mzambia tuna mahusiano, haimaanishi kwamba mimi na Mzambia ni wapenzi, na haimaanishi kwamba mimi nimekubali ombi lake. Mzambia ana matatizo, anahitaji msaada. Usinilaumu.
Vero, mimi sio mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima niliyokuwa na akili timamu kichwa changu. Kama huwezi kubadilisha kumbukumbu za kichwa changu, kama huwezi kunidanganya hata mara moja kwa hicho ambacho nilichokiona katika mboni na macho yangu, wewe ni msaliti. Kama unaweza kuingia katika kichwa changu ukabadilisha kumbukumbu zangu, nisiweze kuamini kile nilichokiona, nisiweze kuamini juu ya tukio nililoliona. Lakini kama utashindwa kufanya hivyo, wewe sio mtu mzuri kwangu. Upo kwa ajili ya kuniumiza, ipo kwa ajili ya kunisaliti, ipo kwa ajili ya kuona nikiumia juu ya mapenzi. Wewe ni mtu mbaya, wewe ni nyoka Vero, ni nyoka mwenye sumu kali. Wewe sio mtu mzuri kwangu, na upo kwa ajili ya lengo la kuweza kuniumiza katika mapenzi. Kwa nini unifanyia hivi? Ina maana unapenda kuona nikiumia? Ina maana unapenda kuona nikiteseka juu ya mapenzi? Kwa nini unifanyia hivi?
Steve, mimi nilizani labda utaongea kwamba ni jinsi gani tumsaidie Mzambia. Na angali mimi wakati niko pale nimekuona kabisa uko nyuma ya maaskari. Au unataka uniambie kwamba labda kwenye lile swala wewe ndio muhusika?
Ati nini? Unaona hakika kwa hicho unachokisema? Yaani unasubutu kuweza kunyenyua kinywa chako na kuweza kutamka hayo maneno unayotamka, si ndio? Ina maana unaamua kuweza kunidhihirisha ya kwamba kile nilichokiona kule ni cha kweli, na unadiriki kuweza kunidhihirisha ya kwamba kumbe ulikuwa na mimi katika mahusiano kwa lengo la kuniumiza, si ndio? Lakini unampenda kwa sasa ni Mzambia, bali si mimi. Kwa nini unifanyia hivyo?
Sijamaanisha hivyo.
Unawezaje kuweza kumtetea mtuhumiwa hali ya kuwa hapaswi kutetewa?
Steve, naongea naumia. Mzambia anahitaji msaada kutoka kwetu, na kibaya zaidi mimi na wewe ndio tumehusika pakubwa mno. Amefanya yote hiyo ni kwa sababu ya mapenzi. Ni kweli Mzambia alikuwa ananipenda, lakini sikujua kama angeweza kufikia mpaka kuua kwa ajili yangu. Najisikia vibaya Steve, usipaswe kumlaumu. Na mimi na Mzambia hatuna mapenzi, hatuna mahusiano. Na ulivyonikuta mimi nimemkumbatia, sio maana ya kwamba labda niko na mahusiano na yeye au mimi na yeye ni wapenzi au nimekubali ombi lake. Hapana.
Okay. By the way, nimeshatambua lengo lako ni nini. I swear nimeshajua lengo lako ni nini. Lengo lako ni kutaka kuniumiza katika mapenzi. Lengo lako ni kutaka kuona Steve akiumia juu ya mapenzi. Mimi sipo hivyo unavyonichukulia wewe. Tafadhali, naomba for this time tunapoendelea kuzungumza mimi na wewe, naomba kuanzia leo mahusiano yetu yafikie mwisho. Popote utakaponiona, chochote nitakachokifanya, naomba ukae mbali na mimi. Sitohitaji uwe karibu yangu, sitohitaji unijipishe kwa chochote.
Tafadhali naomba uniache. Achana na mimi.
Steve! Steve!
La la la. Nakuamini, basi na wewe nipe imani. Nakuamini, basi na wewe nipe imani. Nikisema I love you, sema I love you too. Basi na wewe nipe imani. Nikisema I love you, sema I love you too. Basi na wewe nipe imani.
Hansi, tulia ndugu yangu. Vipi, nini shida ndugu yangu?
Hata mwenyewe sielewi. Nilikuwa nimetoka zangu kwenye mihangaiko narudi. Nikakutana na kitu cheupe yani, kama radi si radi, yani nashindwa hata kuelewa. Kwani vipi?
Hata mimi sielewi ndugu yangu. Nimekukuta njiani umezirai, kabidi nikubebe nikuweke pembeni, nikusaidie huduma ya kwanza ili niweze kujua nini kilichotokea.
Hata mimi mwenyewe sielewi eti.
Okay, basi tuachane na hayo. Vipi, uko sawa lakini? Okay, basi twende nyumbani.
La la la. Nakuamini, basi na wewe nipe imani. Nakuamini, basi na wewe nipe imani. Nikisema I love you, sema I
Wewe ni mwanamke nikupendaye kwa dhati. Wewe ni mwanamke uliokuwa na nafasi katika moyo wangu wa upendeleo.
Sema I love you too. Basi na wewe nipe.
Mambo poa.
Mzima?
Mimi mzima kama unavyoniona.
Ah, sawa dada.
Nipe imani na mimi nitakupa imani. Wewe kwangu ni asali, sitamani uende mbali, kwangu itakuwa hali si shwari. Wewe kwangu ni asali, sitamani uende mbali, kwangu itakuwa hali si shwari.
Amka basi, amka dadangu kipenzi. Sasa tulikuwa wewe ni mama, wewe ni baba. Si mchawi mimi nijue nakusaidiaje dadangu. Dada. Dada. Acha kwamba ni mchawi mimi nijue nakusaidiaje dadangu. Dada. Dada.
Jina langu naitwa Steve Laurent. Ni mwigizaji Bongo Movie na pia ni msanii chipukizi ambaye nafikiri kwamba ninaendelea kufanya vizuri zaidi. Mimi ni msanii kutoka Dar es Salaam na baadhi ya filamu nyingi nimeshiriki, na nafikiri sura yangu si ngeni kwa wale ambao mnaonitizama au wale ambao mshawahi kuniona katika baadhi ya media ambazo zinazoendelea kuruka katika Azam TV na zingine zingine baadhi. Katika series hii inayoendelea kufanya vizuri mtandaoni YouTube, Penzi la Mzambia, mimi nimeshiriki kama kijana ambaye ninatoka Dar es Salaam na nimeshiriki na binti ambaye anaitwa Vero. Kiukweli nimejaribu kuvaa husika na I think changamoto nyingi sana ambazo tunajaribu kuzipitia na tunapitia magumu wasanii pindi tunapokuwa location. Ni vigumu kuweza kujua, lakini ni changamoto nyingi sana na tumekuwa tukijitoa ili kuhakikisha kutimiza ndoto zetu. Ni washukuru wote ambao mnaoendelea kufuatilia hii series ambayo tunayorusha katika mtandao wa kijamii YouTube. Ukiingia katika mtandao wa YouTube andika Anko P Media, na baada ya hapo moja kwa moja utaingia katika ukurasa wetu na utapata kuziona baadhi ya movie nyingi ambazo tunazoendelea kuzirusha, ikiwa mojawapo na hii series ambayo tunayorusha kwa sasa ambayo inaitwa Penzi la Mzambia. Mimi nikiwa kama mimi ni director jamani, ni msanii mwigizaji na pia ni director na pia ni kameramani na pia ni mtunzi na kutunga story script, ni mwandishi. Kwa hiyo kama ulikuwa hutazami, kama ulikuwa hufuatilii hii series, na kukaribisha mtazamaji kuanzia leo hii uweze kuanza kuifuatilia. Ni series ambayo ni nzuri, tumejipanga vizuri na inafundisha, inaelimisha, hatupotoshi jamii. Lengo na madhumuni wasanii ni kuelimisha jamii na si kupotosha. Kwa hiyo tumejipanga vizuri zaidi na ili kuhakikisha kwamba kile tunachokifanya na kile tunachokicheza ili ujumbe ufike kwa jamii nzima. Matarajio yetu ni kufika mbali, lakini hatuwezi kupiga hatua yoyote bila yako wewe. Wewe mtazamaji ndo unaweza ukatufanya tukapiga hatua kubwa zaidi na tukaendelea kufanya vitu vizuri zaidi. Usikose kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Weka komenti zako pale ili pale unapoona kwamba kuna tatizo basi usikose kuweza kutushauri ili tuendelee kufanya vitu vizuri zaidi. Kama unahitaji kufanya kazi na sisi, tunapatikana muda wote, nafasi zipo. Tutafute kwa namba za simu zifuatazo: 0785 58 33 85, 06 54 14 85 07. Ukitukosa kwenye Airtel basi tutafute kwenye Tigo, tunapatikana masaa 24. Tupia dondosha comment yako pale, like, subscribe ili mambo yazidi kwenda vizuri zaidi. Niwashukuru wote mnaoendelea kunitizama kwa sasa na mnaoendelea kufuatilia katika chaneli yetu kuweza kuangalia kazi zetu. Niwashukuru ni sana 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 sana. Mbero, ongera sana kwa kuwa na jina zuri kiasi hicho, kama vile ulivyo wewe mwenyewe.
Pendeza nini sasa? Mbona niko kawaida tu jamani. Wala huna vigezo vya kuwa na mwanamke anaitwa Vero.
Vero, hivi una kusudio gani na kakaangu?
Au mimi kumpenda kaka yako kosa liko wapi? Ulitaka nikupende wewe?
Ni nini hatima ya mapenzi yangu kati ya mimi na Vero? Kwa nini unashindwa tena kufuatia mambo yako unatufuatilia? Wewe inakuhusu nini?
Nimesema naomba uniache.
Ndugu yangu, usichukulie rahisi ninapokueleza hii kitu. Sio masiara.
Lakini hiki kitu sio cha kukiacha hiki.
Ni kweli, lakini sasa usifanye hivyo.
Naomba mnisaidie kwa hili jambo. Mimi nimeshindwa.
Sana. Ni mwanamke ambaye nimemchagua hapa.
Vero, hivi una kusudio gani na kakaangu?
Au mimi kumpenda kaka yako kosa liko wapi? Ulitaka nikupende wewe? Kwani Steve, umekuja kwenye maisha yangu lakini sina furaha tena.
Yaani kila mtu ana taarifa kwa wewe una mahusiano na kakaangu.
Nakusalimia.
Salama.
Dada, kwani kuna tatizo?
Sasa hivi nakwambia hivi, muda huu shika jembe nenda shambani. Hivyo hivyo muda utakuwa ule ufanye chochote. Maana unachofanya sana bure. Shambani uendi na unabaki una mawazo na mtu mwenyewe hujamwambia kama unampenda.